Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila tutapoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika account yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24 ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba Yanayotembea, siku ya leo ni ya bahati kubwa sana kwa sababu tutakutembeza katika mashamba mbalimbali yaliyopo mkoa wa Kagera, na kwa siku ya leo hasa tunakuletea yale mahojiano tuliofanya katika shamba lililopo mkoani Kagera, wilaya ya Biharamulo, na tutafafanua kwa kina yale makosa wanayofanya wakulima, yale makosa ya miaka nenda rudi ambayo wamefanya wakulima na kumfanya mkulima na mfugaji kuwa mtu wa chini siku zote. Katika masomo haya ambayo tumehojiana na kuyafanya katika mashamba yaliyopo Biharamulo mkoani Kagera, utaweza kujifunza na kuelewa vile vigezo vya uwekezaji ambavyo kabla ya kwenda kuwekeza kwenye kilimo inatakiwa kuvizingatia, navyo viko vitano. Hem, tusikilize hivi vigezo ni vigezo gani na ufafanuzi wake ukoje. Ikiwa bado kuelewa vigezo hivi vizuri, unaweza comment chini ya video hii kwa kuuliza swali, ama unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Namba hii inapita kwenye screen. Na hakika ukijua hivi vigezo kabla ya kwenda kuwekeza, utakuwa tayari umekomboa pesa yako hakika kwa 100%. Kumbuka, watu wengi badala ya kwenda kulima wamezika pesa nyingi mashambani kwa sababu tu ya kutojua vigezo hivi vitano ambavyo inabidi kuvizingatia wakati wa kwenda kuwekeza mashambani, wakati wa kwenda kuwekeza katika kilimo na ufugaji. Hem, tuvisikilize vigezo vitano na kisha tuweze kuchat na kuulizana maswali kwa ajili ya ufafanuzi. Karibu. Naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AJEFarms. AJEFarms tunafanya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji, lakini pia tunatoa huduma za ugani kwa wakulima maeneo mbalimbali. Hivi leo tumetembea Bugombe, wilaya ya Biharamulo, jirani kabisa na wilaya ya Ngara, na tumefika jana hapa na kupokelewa na mwenyeji wetu, na tumekuja kwa shughuli maalum. Tumepita Karagwe kwa kazi ile ile, pia tunasurvey mashamba na kushauri wa kutoa huduma za ugani kuanzia maandalizi ya shamba, upatikanaji wa miche, upandaji na utunzaji wa shamba hadi masoko. Hapa kwenye timu yangu pia nimeambatana na wenzangu, wanaweza kujitambulisha wenyewe.
Kwa jina naitwa Godfrey Charles Jambo, ni mmiliki wa shamba hili hapa Nyabiondo. Kwa hiyo nimepata wageni wa kuja kunihamasisha na kunishauri nini natakiwa kufanya kwenye hili shamba langu.
Naitwa Diana Protas Wiza, ni afisa mauzo na afisa kilimo pia wa kampuni ya Maua Mazuri.
Kampuni ya Maua Mazuri, sisi tuko Moshi, lakini tuna distributor wetu kwa upande wa mkoa wa Kagera ambao ni AJEFarms. Hapa tumekuja sisi, kazi yetu sana sana ni kwa ajili ya ni uzalishaji wa miche kwa njia ya tissue culture. Tunazalisha miche ya migomba, miche iliyo bora kabisa, safi na salama, haina magonjwa, na tunamhakikisha mkulima kwamba akinunua miche yetu anakuwa na uhakika wa kuwa 100% haina magonjwa. Kwa hiyo tumekuja hapa nikiambatana na AJEFarms kwa ajili ya kuangalia shamba huku na tuangalie ni tutamhamasisha vipi huyu mkulima aweze kuingia katika kilimo cha migomba ambayo iko safi na salama na anakuwa na uhakika wa kuvuna yote kwa wakati mmoja. Kwa sisi ndo kazi zetu kama kampuni ya Maua Mazuri tukishirikiana na AJEFarms kama distributor wa miche yetu. Asante.
Jina naitwa Christopher Siminga, ninafanya kazi na AgriCycle Global ambayo ni ina makao makuu nchini Marekani, na tuna ofisi kwa East Africa, tuna ofisi Nairobi na Tanzania ofisi tuko Nairobi, tuko Morogoro. Sisi kazi yetu tunafanya kazi na wakulima kwa kushirikiana na washirika wetu kama AJEFarms ambaye amekuwa ni mshirika wetu kwa mkoa wa Kagera. Tunajaribu kuongeza thamani ya mazao na pia kuwatafutia wakulima masoko, ambapo soko ni sisi wenyewe baada ya kuwafundisha. Kama sasa hivi tunaendesha mafunzo pale Bukoba mjini kwa kushirikiana na AJEFarms. Kwa hiyo wakulima wakishajifunza tunawapa mbinu namna ya kukausha mazao ambayo yanapotea wakati wa msimu. Kwa hiyo wakisha kausha tunanunua sisi wenyewe, ambapo tunasafirisha kupeleka makao makuu ya ofisi yetu nchini Marekani. Tumekuja wilaya ya Biharamulo, tumefika jana, tulianzia Karagwe, pale tulitembelea mkulima mmoja ambaye anataka kufanya kazi ya kukausha matunda. Kwa hiyo atakuwa ni mdau wetu kwa kushirikiana na AJEFarms. Na hivyo tuko kwa leo tuko wilaya ya Biharamulo kwa kazi hiyo. Nina imani kwamba hata huyu mkulima baada ya kuelezwa shughuli zetu ambazo tunazifanya anaweza pia kuingia, kwa sababu tunalenga mazao ambayo ni pamoja na ndizi. Nadhani ndizi kuna wakati ambapo inafikia hatua mtu anapeleka mkungu sokoni, lakini hawezi akauza kwa bei ya kumlipa na kumrudishia kile alichoweza kuinvest mle kwenye shamba lake.
Kama ulivyosikia, AJEFarms inafanya kazi na washirika mbalimbali. Kuna Maua Mazuri wao Moshi, kuna AgriCycle ulivyosikia makao makuu yao yako Tanzania kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki wako Nairobi, na upande wa soko la dunia wako Marekani. Lakini tuna Mr. Jambo, Godfrey Jambo. Sasa tuna shamba lake ambayo inakadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari kama 100. Hivi sasa tunaenda kutembea mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, kila kona ya shamba, na mwisho wa siku tutatoka na majibu kuangalia hapa awekeze nini na kwa namna gani tutaelekeza. Ndio maana sisi sio watu wa kufanya kazi maofisini, sisi ni watu wa kazi za shambani. Kwa hiyo tunatembea shamba lenyewe, tunamwelekeza atalima namna gani, atapanda namna gani, miche apate wapi, masoko apate wapi. Na hiyo ndio suluhu, yani ndio uzuri huo, kwamba kila kitu mkulima hana sababu ya kwanza kuhangaika, nikishalima haya nauza wapi? Majibu yako hapa hapa. Umesikia AgriCycle akishirikiana na AJEFarms. Kwa hiyo pengine kwa mawasiliano zaidi, wengine ambao ungependa labda kutufikia sisi, tunapatikana Bukoba mjini, Bukoba Manispaa. Tuna kituo cha maonyesho ya masuala ya kilimo pale Migera Darajani, Kashozi Road. Lakini pia kwa namba za simu unaweza kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Narudia namba ya simu ni 0757 757 968. Tunapatikana katika pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook kwa jina la AJEFarms, lakini pia tunapatikana YouTube kwa jina la AJEFarms. Usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa sababu kila siku tunaweka taarifa mpya, ujuzi mpya na ushauri kila wakati. Masomo yanaendelea kila siku. Kwa hiyo ukienda kule utaweza kupata masomo mengi bure kabisa. Otherwise twende kwenye kazi yenyewe uone tunachofanya. Yeah. Wapi tuanzie wapi?
Sawa, jenga hiki kisima kwa ajili ya kukunyia maji haya.
Eh.
Tunapambana nao. Mimi naweza nikatoka hapa. Hapa.
Kwa natoka nalo na kuishi hapa.
Analima mahindi na maharage humo ndani.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa tunachanganya changanya.
Ni sawa.
Japo hapa sasa kuna changarawe nilikuwa sipati majibu mazuri ya mazao.
Unashakala au upate majibu sawa, ni sawa. Lakini bado.
Ila nadhani chini ya ule mti kuna ardhi nzuri ambayo nilikuwa
Sawa. Hii ardhi
na nani? Sasa hivi wachungaji wanawachia kwenye huu mti, nilianza kufyeka ili eneo hili ambalo liko kama eka zaidi ya 10 kidogo, kwa sababu nilianzia mtoni kule.
ni sawa.
Kwa hiyo nikalima mpaka hapo, nilipanda maharage na mahindi mpaka kwenye huo mti, niosha hivi.
Sawa.
Kwa hiyo na mwakumbuka huo msimu wa kwanza kabisa ndio naanza kulima, nilifanikisha kiasi fulani, kwa sababu maharage yalitoka mazuri na mahindi yalikuwa yanaridhisha, kwanza yalikuwa masafi manene.
Sawa. Sawa. Okay.
Sasa baadaye nikasema ngoja nipanue, niendelee kusogea. Kwa hiyo nikafyeka fyeka tena kusogea mpaka pale.
Mpaka pale walipojenga.
Lakini haikuleta majibu mazuri.
Mara ya pili mbolea hapo ilipungua.
Mara ya pili ilipungua, alafu changarawe nyingi.
Au kuweka mbolea kwa mara ya pili,
Teche.
Hapana, huku sikutumia hata mbolea.
hata ukuweka hata mbolea kidogo.
Sikutumia mbolea hata kidogo.
Aina gani ya mahindi ulipata?
Nilipanda inaitwa pana.
Pana.
Nilipanda pana. Ilikuja vizuri huku. Isitoshe na udongo wa hapa chini kwenda huko ni tofauti sana huku.
Na huko juu.
Pia kuna mpaka pale kwenye store zilipo kule napo kuna udongo wake.
Yeah, tumeona hapa tumepita pale na uzuri tutarudi tena kule. Lakini sasa kila kama nimegawanyika shamba kama mara nne hivi. Ukienda bondeni kama vile unapata ninavyotazama, ina maana ardhi hapo itakuwa tofauti kidogo.
Tofauti
Unapokuja hapa unapata ardhi nyingine. Katikati unapata ardhi nyingine. Kule juu unapata ardhi nyingine. Yeah.
nyingine, kwa ule udongo unakuwa mwekundu mwekundu kule.
Kwa kama ni kama mara nne. Shamba moja lakini imegawanyika kama mara nne kwa kuzingatia aina ya udongo uliopo.
Unaona.
Yeah. Sawa. Za wazi ambazo tunafikia na watu wengine. Sawa.
Mpaka kwenye mwisho wa hili. Sio hapo.
Anatazama maji.
Maji ni mengi na mto huko pale unapita pale ndio mto.
Okay. Sawa.
Tulikuwa tunatazamia huku, sijawahi kufanya kilimo cha vile.
Sawa.
Mara nyingi huwa watu na wapo wanafanya kilimo chao.
Sawa. Sawa.
Vijana nao kaa nao pale. Unajua pale naishi na familia kubwa kidogo.
Sawa. Okay, sawa, ni sawa.
Niliwahi kujaribu kupanda viazi, sana safari ya kwanza na safari ya pili.
Mm. Mm.
Lakini sipati viazi.
Mm.
Vinatoka chini, viazi mviringo, vinatoka chini vimeoza.
Sawa, sawa.
Inakuwa kama na wadudu.
Ah. Mm.
Yaani panapofikia kuweka chini, ukichimba unakuta kuna wadudu vimeoza.
Mm. Oh.
Kwa hiyo vinakauka kabla havijakoma, yaani ina maana vinaharibika.
Mm. Ah, vile kama sawa.
Sijui ni ardhi na wadudu au maji yanakuwa yamezidi.
Mm. Haijatuama muda mrefu.
Nafikiri maji
Maji yanakuwa mengi, yatuama muda mrefu.
Umeona? Kwa hiyo kifupi huwa naanza nafanya kilimo kuanzia humo.
Eh.
Huku huwa sipatumii sana.
Okay.
Kwa sababu nilishajaribu hivyo inashindikana. Kwa hiyo huwa nalima hapa kwenda juu.
Mm.
Na hapa sasa hivi nilikuwa nasema niachane na kilimo cha mahindi na maharage, angalau nifanye kilimo cha mboga mboga ambayo ni kitu cha haraka.
Sawa.
Cha haraka ina maana kwamba kwa sababu nilifikiria hela unayoiwekeza kwenye mahindi na maharage kuyalima huwa mara nyingi mara chache sana kuipata, yaani kurudi.
Yeah.
Unaona?
Sasa labda pointi hapo hapo ulipofikia ni bora sana kuelezea vigezo vya uwekezaji kwenye kilimo. Tunapoenda kuwekeza kwenye kilimo, tunaangalia vitu vitano. Vitu vitano. Baadaye tutakuandikia vizuri hizo vigezo vitano. Ina maana watu wengi wanadhani kwamba kwa kuwa na pesa tu mtaji peke yake mfukoni ama benki inatosha kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Kuna mambo ya kuzingatia mengi. Mbali na elimu, Lakini kuna vitu vitano. Cha kwanza unaangalia kwamba hatari ya kupoteza. Zao lina hatari gani ya kupoteza? Mara nyingi lile zao ambalo lina hatari ya kupoteza, na nitoe mfano kati ya nyanya, wewe una uzoefu sasa, kati ya nyanya na mahindi, lipi ni yenye hatari ya kupoteza zaidi kuliko nyingine? Yaani kwamba kesho sina uhakika kama nikienda shambani nitakuta mazao, ni lipi? Bila shaka ni nyanya, si ndio?
Nyanya.
Nikilima tikiti na nyanya na hatari kubwa zaidi ya kupoteza. Kwa kama nichukua pesa labda benki mkopo, ni hatari, yani lazima upime hapo kwamba hii nikienda kuwekeza kwenye nyanya au kwenye tikiti au mazao ya namna hiyo ninaweza kupoteza.
Upime kwamba hii hela
Kwa hiyo tunaangalia hatari ya kupoteza. Zao lazima lisiwe na hatari ya kupoteza kubwa. Kila zao lina hatari ya kupoteza, lakini isiwe kubwa, iwe yenye kuvumilika au uwe na angalau nafuu kidogo, kusema hapa naweza kupanda na uhakika kupanda na uhakika kufanya wa kuvuna.
kubwa.
Hiyo ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili tunachokiangalia katika uwekezaji kwenye kilimo ni uendelevu wa mradi. Uendelevu wa mradi. Tazama mahindi kama haya. Yakishaota, umepanda, umelima, umepanda, yamekomaa, umevuna. Yakishavuna una yakishakomaa unavuna, si ndio? Ukishavuna unauza, si ndio? Kipato chako kinapanda. Baadaye tena msimu tena mwingine inabidi tena ufanye urudie tena kule kule kuanza kulima, kupanda, mzunguko ule ule. Sasa kipato chako kinakuwa kinapanda 0 100 0 100 0. Kwa hiyo na yeye pia tukienda kuwekeza kwenye kilimo, hatupendi AJEFarms atushauri sana ufanye kilimo chenye kila wakati unarudi shambani. Je, ukiumwa? Je, ukisafiri? Yaani kilimo ambacho unafanya kila wakati uwe na jembe, ni tabu. Kwa hiyo tunaangalia mazao. Nikilinganisha mahindi kwa mfano, nikalinganisha na zao la migomba. Migomba ikishapanda, shamba za kudumu miaka 7 hadi 10. 5 hadi 10 kutokana na utunzaji wako. Kwa hiyo mara nyingine nikitazama mahindi kuliko nilime mahindi ambapo kila msimu naenda shambani, badala yake naenda kufanya kilimo ambacho badala yake ambacho naweza nikipanda mara moja nitavuna.
Nenda shambani.
Kuna faida zake hiyo. Kwamba kwanza nakupa muda wa kuwekeza kwenye miradi mingine. Inakupa muda wa kupumzika. Inakupa muda yani unajua mkulima unakuta anaweza kufika hatua akakonda kama nafurahi kwamba wewe unazidi hata.
Hapana. Kuna wakati nafikia nakonda kabisa.
Kuna wakati ambapo mkulima hata unaweza kuhesabu mbavu. Kwa sababu ya nini? Kuna kazi nyingi anazofanya kila wakati na kwenye msimu ule ule kufanya kitu inabidi uwekeze na uwe na uhakika wa kurelax, kwenda hotelini, kuchukua likizo kwamba hapa leo ninavuna, na ndizi ukishaanza kuvuna inakaa miaka yako 5 hadi 10. Kwa hiyo mara nyingi tukienda kumshauri mtu ana pesa benki, anachukua mkopo, anafanya nini? Tunamwambia awekeze kwa kuzingatia vigezo. Hiyo ni viwili, nimetaja viwili. Mradi uwe endelevu. Kwa mfano mpunga, unaenda kulima leo, kisha unarudi tena mwakani tena, unarudi tena mzunguko huo.
Unarudia pale pale.
Maharage vile vile. Kwa hiyo
Na ukienda kwenye kuandaa shamba unarudi kule kule, yani unaanza tena kuandaa shamba upya.
kule yeah.
Nda upya.
Kwa unakuta ile faida uliyoipata umeirudisha huko,
Umerusha tena kule.
Umerudisha mle mle.
na hapo bado tayari unakuwa na probability sasa. Hivi kweli nitapata mwaka huu? Je, nitapata? Je, mwaka huu? Yani ndio hivyo. Kwa unakuta kuna
Alafu na wakati mwingine sasa umeshavuna, sasa wakati wa soko sasa. Soko lina aha, okay.
Nitamweleza kigezo cha soko uzuri, kigezo cha soko. Sasa Mr. Chris kama alivyogundua, alivyoelezea pale upande wa soko, kigezo cha tatu cha soko, yaani baada ya kuangalia okay, hatari ya kupoteza ya zao husika, uendelevu wa mradi, lakini soko. Na ndio hapo ndio Mr. Chris anapocheza AgriCycle, sikia anajitambulisha kwamba wao wanaongeza thamani. Kwa mfano nisemee labda fenesi, AgriCycle anachofanya, alafu nitakuja kuelezea kigezo cha soko kwa undani wake. Yani kwamba hakuna kinachotupwa. Ile nani nyama ya fenesi inaliwa, inakaushwa, inapelekwa kwenye masoko.
Nalio.
Kila kilo moja sasa hivi ni dola 6, ambayo sasa kama 13,000 14,000, si ndio? 14,500 hivi, si ndio? 14,800 ya nyama ya fenesi.
Nyama ya fenesi.
Lile nini lile limbegu lile nakaushwa, kokwa ile nakaushwa, inatengeneza unga na pia inauzwa.
Mbegu. Kokwa.
Lakini pia ile mabaki yale ya juu, yale manyamanyama yale manyuzi nyuzi na kwa mbolea. Kwa kilimo biashara kinatizama mambo haya kwamba usitupe kitu, yani mwisho wa siku ndio AgriCycle wanachofanya. Lakini nikienda pale kwenye, nikisisitiza zaidi kwenye kigezo cha soko. Soko ni kigezo cha muhimu sana. Kwanza wakulima wanafanya kinyume, anaanzia shambani alafu anaenda sokoni. Yaani unakosea sana. Inatakiwa uanzie sokoni, utafiti soko, alafu wakwambie sokoni bwana, tunataka labda kama ni mahindi aina fulani na tunataka kuanzia mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi, tunataka hata ni kiasi fulani.
Tafute soko.
Wewe ndio uende wapi? Shambani. Tumefanya kazi na wakulima muda mrefu. Wanafanya kinyume. Yeye anaenda shambani, akizalisha kama ni tikiti, anaenda sokoni. Wanakwambia hizo tikiti tunataka zenye michirizi, hatutaki nyeusi, tunataka anarudi. Kuna rafiki yangu mmoja yuko mkulima tulifanya naye kazi huko Ukerewe. Alienda kazalisha zile tango. Alizalisha tango aina English cucumber. Zile ndefu kama dodoki. So zile zenye vidoadoa juu. Alizalisha nyingi sana kwa greenhouse. Alitengeneza, aliwekeza kama milioni 15. Alipomaliza kuzalisha akaanza kusambaza. Peka mwanzo sema hizo hatuzitaki. Tukajaribu kuzichukua kuzileta Bukoba ili tusambaze. Ikawa kila mtu anasema hiyo dodoki, kila mtu anunue. Ziliharibika bure. Alichokosea ni nini pale? Alianzia shambani akazalisha, alafu akapeleka wapi? Sokoni. Ambapo wakulima wengi wanarudia makosa yale yale. Kigezo cha soko. Lakini pia soko linatakiwa liweje? Soko linatakiwa linatabirika, lisiwe yenye kushuka na kupanda. Kuona lazima nifanye yani tafiti ya kutosha. AJEFarms kwa kushirikiana na wadau wengine kama usikia Agricycle, tunajitahidi kwamba tupate kujua soko la zao husika na lisiwe lenye kama usikia hapa nakwambia $6 au 14,000 ngapi, ni kwamba hilo soko ni mwaka mzima. Sio naenda mara leo bwana zimekuwa labda nyanya labda 1500. Nikipeleka tena siku nyingine mara 500.
Nyanya zimekuwa nyingi.
Umeona? Hiyo soko la namna hiyo ni mtihani. Kwa hiyo au vanilla.
Vanilla.
Hatumaanishi kwamba usilime vanilla wala usilime nyanya, lakini lazima ulime ukiwa na nini? Na taarifa nzuri ya soko. Ama uongeze thamani kama nyanya zinakaushwa hapa, zinauzwa Agricycle, zinaweza kuuzwa. Kwa hiyo utazame kwamba nikilima nyanya, soko langu la kukausha nyanya zilizokaushwa lipo, si ndio? Kwa hiyo tafiti ya soko, soko sio lenye kupanda na kushuka, lakini pia soko lisiwe sehemu moja. Yaani kiwanda kimoja tu ndio kinanunuaga zao hilo, labda cha viazi, labda lishe tuseme. Kikifungwa kile kiwanda, umeona? Kwa lazima tunaangalia mazao tukiwa tunawekeza kwa kigezo kile kile cha soko. Tuangalia kwamba zao lile liwe na kuanzia pale shambani, uanze kuuza kuanzia wapi? Shambani. Uangalie mazao ambayo yaani ukiwa pale shambani huwezi utapata pesa hata 1000 2000. Ushafahamu? Kwa hiyo tuangalie soko liwe na lisiwe sehemu moja, lisiwe tunasema lisiwe centralized, liwe decentralized, liko nikienda mjini hapo nauza Ngara, nikienda Benako nauza, nikiwa nasafisha barabarani nikisimama kidogo kuna watu wanataka kununua. Hiyo ni soko zuri zaidi kuliko zao ambalo linanunuliwa sehemu hii moja. Alafu soko liwe natabirika, si ndio? Litabirike. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha soko. Soko ni la msingi sana. Tulikuwa tunachambua soko hilo. Kingine ambacho tunatazama kwenye uwekezaji kwenye kilimo, tuangalie eneo. Eneo. Je, eneo lako lina mudu zao husika? Ndio maana ulisikia pale tunazungumza kwamba hili shamba ni shamba zaidi ya eka 100. Lakini ukilitazama hili shamba vizuri kwa jicho la kitaalamu ni kwamba hili shamba limegawanyika mara kwenye mashamba mangapi? Manne. Sio kwamba kila sehemu utapanda kila zao.
Zao lile lile.
Yaani sio kwamba kuwa na shamba tu, na shamba bila panda tikiti. No. Tuangalie ile eneo linafaa kwa tikiti, litafaa kwa viazi, si ndio? Litafaa kwa nini? Kwa hiyo tumekuja kwa kazi maalum kuangalia sehemu gani unaweza kuwekeza zao gani kwa vigezo gani, si ndio? Kwa hiyo tuangalia kigezo cha eneo ni cha muhimu sana. Angalia, je, shamba linafikika kwa wepesi mwaka mzima ili ukivuna uweze kusafisha bidhaa zako? Je, alipati madhara ya mvua, yani kama mafuriko? Je, linaweza kuwa liko sehemu salama, hamna wanyama hatari? Je, kama wako hatari unaweza kuwakabili namna gani? Kwa vitu eneo yani ni kitu chenyewe pia nalo, yani ina vigezo vya eneo, ukilichambua ina vipengele vyake.
Tunasema historia ya eneo.
Ya historia ya eneo, si ndio?
Historia ya eneo ndio.
Yeah, sure. Kwa hiyo unaona hicho kigezo cha nne cha eneo nilivyokuelezea, ina maana ni cha muhimu sana. Kingine cha mwisho, kigezo cha tano tunachokiangalia katika uwekezaji kwenye kilimo ni mtaji. Mtaji. Na mtaji nao una uchambuzi wake. Mtaji unaangalia kwamba naweza kuwekeza kwenye kilimo. Je, mtaji wangu ni wa mdogo au wakati ama mkubwa? Ndio tunaweka mitaji kwenye madaraja mangapi? Matatu. Kwa mtaji mdogo namaanisha kwamba unaweza, yani kwamba nahitaji pesa kila siku kula. Kwa hiyo nategemea mradi huu unipe pesa ya kula kila siku. Ushafahamu? Huo ndio mtaji mdogo. Yaani kwamba nikiwekeza hapa, ina maana mimi nikiwa na mtaji mdogo siwezi kuwekeza kwenye mradi ambao nitavuna baada ya miezi 6, kwa sababu mimi pesa yangu ni ya kula kila siku. Ushafahamu? Kuna mtaji wa kati. Mtaji wa kati unaweza kusubiri angalau mwaka mmoja. Na kuna mtaji mkubwa ambao unaweza kusubiri miaka 15. Labda kuna mkulima mchicha na kuna wakulima miti kwa kiasi cha mtaji. Hiyo miti wala tutaiuza hata kabla jamani Watu wengi wanafanya makosa hayo.
Hajavuna.
Unakuta na shamba la miti, ukienda kuangalia miti iko hivi kwa sababu hawezi hawezi kumudu.
Unalima parachichi miaka 5, wakati wewe unahitaji kahela ka kila siku, utafanyaje sasa?
Kila siku.
Yeah.
Na mtaji wako ndio umeshasema ni ule mdogo. Kwa hiyo utakulazimu tu ulime hizo, kama ni mchicha lima mchicha, ili uwe unapata vihela vyako vidogo vidogo kwa ajili ya kumudu familia.
Okay. Sasa kwa hiyo kwa mara zote tukienda kushauri masuala ya kilimo tunaangalia vitu si vitu rahisi mno vitano. Umeona? Hivi vitu hatujavipata kwenye vitabu wala tumefanyia tafiti baada ya kuwekeza kwenye kilimo muda mrefu, tumegundua na tukafanya kazi na wakulima muda mrefu, tumegundua makosa yanafanyika, makosa ya uwekezaji kwenye kilimo yanafanyika katika hayo maeneo matano. Ni aidha zao lenyewe lina hatari ya kupotea, yani upotevu, yani si ndio?
Haya.
Ni aidha zao lenyewe sio endelevu, kila mwaka yani mkulima anakonda sana, si ndio? Yani kila wakati anakwenda kufanya, yani kwenda kufanya kitu kile kile kila wakati, apate muda wa kupumzika. Ni aidha masoko ni shida, issue ya masoko ni ajenda kubwa sana. Ni aidha eneo alisupport, ni aidha mtaji, yani amewekeza kwenye kitu, yani amefanya kitu sahihi, lakini mahali wakati ambao sio sahihi, kwamba mtaji wake haumudu kwenye mradi ule. Tunamwambia.
Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFarms, mashambani yanayotembea.